Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa mawalahu wa baad. Kwa majina naitwa Sheikh Uthman Ibrahim Ngaso, ni mudiri wa madarasa Madrasatul Islahi ambayo iliyopo kijiji cha Kwayondu, kata ya Masange, wilaya ya Kondoa, mkoa wa Dodoma. Leo ni siku ya Maulidi ambayo Maulidi yameshasomwa, na kila mwaka huwa tunasoma mwezi wa 8 tarehe kama hizi, na lengo la Maulidi ni kufanya istiradhi, kuonyesha masomo ambayo tunayasoma kwa mwaka mzima, pia na kuwakusanya wazazi wakasikiliza kitu kinachosomwa, mtoto wake kasogea au bado. Na pia si hilo tu, kuna kazi zingine tunazifanya, stadi za maisha kwa upande wa wanawake kama ushonaji. Kwa hiyo tuna wanashona wenyewe na kuzivaa siku za Maulidi kama zilivyoonekana, ili wazazi wao kujua kwamba ni moja katika masomo. Katika ushonaji huo tulibahatika kupata vyerehani na alhamdulillah zimewasaidia na wamekuwa wataalamu, lakini changamoto zipo katika vyerehani hivyo, kama vile hizi cherehani za overlock na zinginezo, kwa sababu wanafunzi wamekuwa wengi. Tulikuwa na moja, sasa hivi tuna cherehani 5 na tunahitaji katika ili tufikie, kwa sababu wanafunzi wanaotaka kujifundisha kazi hiyo wako zaidi ya 20. Sasa wakati mwingine namna ya kukidhi kila mmoja ashone ajifunze kwa muda wake huwa inaleta taabu kidogo. Kisha upande wa wanaume kuna ufundi wa ujenzi tunaofundisha kuanzia mwanzo mpaka upauaji, na kazi zingine ni za kilimo, za umwagiliaji tunaofundisha namna ya kumwagilia, namna ya kutengeneza njia za kupita maji. Basi alhamdulillah, na mambo mengine kama ufugaji mbalimbali wa kuku, wa ng'ombe. Kila somo ambalo tunalisoma katika fiqh huwa tunajitahidi kuliingiza katika vitendo ili wapate kulichukua kivitendo, kama ndugu zetu au kama masomo ya sekula wakisoma basi wanafanya field. Basi na sisi huwa tunajitahidi kufanya hivyo. Na siku ya Maulidi kama hii huwa tunahitaji sana wageni wengi. Wanapohudhuria tunapata elimu kutoka kwao na wao pia wanapata elimu kutoka kwetu. Kile tunachokikosea basi huwa wanatuambia hiki kiwe hivi, hiki kiende hivi. Na tunaukaribisha sana wataalamu wa kilimo, wataalamu wa ushonaji, wa ujenzi kututembelea sisi na kutuongezea elimu. Mimi ili niwasaidie wanafunzi kwa elimu hizo, ima ukaja ukakaa kiasi ambacho utaweza ukawapa elimu wanafunzi. Tunatoa ruhusa kwa mtaalamu yote kutuongezea. Mwisho, kwamba tulikuwa na matarajio ya kupata viongozi wetu. Mgeni rasmi tulikuwa tumemtaraji mbunge wetu ambaye ni Mheshimiwa Dr. Ashatu Kijaji, waziri wa viwanda na uwekezaji, ambaye anatutembelea kila mwaka. Mwaka huu amepata dharura, lakini hakutuacha hivi hivi, ametuma mwakilishi wake. Pia na serikali yetu, manake yeye kufika kwetu ni serikali imemtuma afike kwetu, na tunamwombea Mwenyezi Mungu amuhifadhi, amuongoze, amshike mkono mbunge wetu. Kadhalika rais ndio kabisa, Mwenyezi Mungu amshike mkono, amtangulie katika mambo yake, kila alifanyalo basi Mwenyezi Mungu awe ndio kiongozi wake.
Amuhifadhi na kila balaa. Madrasa yetu ina mpaka sasa hivi ina miaka 25. Tumepitia changamoto mbalimbali mpaka kufikia hapa za kimasomo na namna ya kujitegemea ili upate wewe, mimi mwenyewe nipate kuongoza, nipate kujitegemea, nisiwe tegemezi. Na mtu ambaye anayetaka kuwasiliana na sisi na kutatua labda hizi changamoto tulizozisema ama kufika katika madrasa yetu, basi namna ya kufika kama tulivyosema, madrasa hii ipo kijiji cha Kwayondu, kata ya Masange, wilaya ya Kondoa, mkoa wa Dodoma. Kwa hiyo ukitaka mawasiliano mepesi, basi ni hizo namba, hizi namba nitakazozitamka, basi utapata mawasiliano mepesi. Namba zenyewe kwa Airtel ni 0787369451. Kwa upande wa Tigo 0679369451. Mwenyezi Mungu awabariki, awajalie kila la kheri inshallah. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.